Tamka nini kimetokea?
Apostle, muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Kaka hapa ndani ya miaka 10 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia ile fimbo.
Miaka 10.
Miaka 10 ndio.
Aha.
Mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kutembea bila gongo.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine huku nje.
Nini kimetokea huku nje?
Baba hapa kwa miaka 6 alikuwa anatembelea hii fimbo katika hema la wagonjwa.
Aha. Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi mama hapa anashangaa baba anatembea bila gongo.
Amekuja naye anatembea na gongo.
Ndio mtume, na alikuwa fikiria.
Pigia Yesu makofi.
Muujiza mwingine hapa Apostle.
Nini imetokea?
Mama anasema kwa miaka 4 alikuwa anatembelea ili gongo.
Miaka 4.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi amenyanyua gongo anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, muujiza mwingine huku.
Nini imetokea?
Mama huyu miaka 3 alikuwa anatumia ili gongo kutembea.
Miaka 3.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombezi anatembea mtume.
Piga makofi ya juu kwa Yesu.
Mtume, kuna muujiza mwingine huku nje kwa wagonjwa.
Nini imetokea huko nje?
Kaka hapa leo kazini alidondoka na alikuwa hawezi kutembea kabisa, ameletwa amebebwa.
Alidondoka kazini.
Ndio, alipoteza fahamu na ameletwa amebebwa. Na alilala kwenye godoro hili kwenye hema la wagonjwa.
Aha. Wamembeba wakamlaza kwenye godoro.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Lakini sasa hivi baada ya maombi amesimama na ametembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi anayeokoa watu wake. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Baba hapa ametokea Morogoro.
Njoo hapa na godoro. Nini imetokea?
Ametokea Morogoro kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila hilo gongo.
Miaka 3.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Kilichotokea mara baada ya maombi amenyanyua gongo anatembea.
Pigia Yesu makofi aliye hai.
Apostle, kuna muujiza hapa. Huyu kaka alipata ajali kwa muda wa miezi 3 na alikuwa na maumivu sana makali wakati anakuja.
Nini imetokea? Aha. Ndio.
Lakini baada ya maombi sasa hivi anasema maumivu yale yamepotea na ana uwezo wa kutembea bila kutumia hiyo fimbo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine huku nje.
Nini imetokea huko nje?
Baba hapa leo ameletwa hapa akiwa anashikiliwa na alikuwa katika hema la wagonjwa akiwa amelala.
Alishikiliwa.
Ndio, alikuwa amelala katika godoro.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi alikuwa na kidonda kikubwa katika mguu.
Ndio.
Kidonda kimekauka maji ghafla.
Kidonda kimekauka.
Ndio, na sasa hivi anatembea na godoro hili hapa ambalo alikuwa amelalia huku katika hema la wagonjwa.
Yuko wapi huyo mama? Huyo baba. Pigia Yesu makofi. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Nani mtenda miujiza? Na wewe umepona. Na wewe umefunguliwa kiuchumi.
You too, you are delivered.
Na wewe unatembea kiuchumi kuanzia leo.
And you too, you are walking financially.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama ndani ya miaka 20 alikuwa hawezi kutembea kabisa bila kutumia fimbo.
Miaka 20.
Miaka 20 mtume.
Ndio.
Mara baada ya maombi sasa hivi ameanza kuchukua hatua, anatembea bila fimbo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kuna huyu kaka amekuja akiwa ameshikiliwa na mke wake leo. Miguu ilikuwa haina nguvu na alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Yuko wapi?
Yuko hapa Apostle.
Aha.
Lakini leo baada ya maombi wakati huu anasema ana uwezo wa kutembea na maumivu yamekwisha kabisa.
Njoo. Pigieni Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine katika hema la wagonjwa.
Nini imetokea? Aha.
Mama hapa anasema amekuja na huyu binti akiwa hawezi kabisa kutembea.
Amembeba.
Ndio, alikuwa amemshikilia na alipofika hapa mtendakazi akawa amemsaidia, kwa hiyo akawa anawashikilia wawili.
Aha. Aha.
Sasa hivi baada ya maombi anatembea bila hata kushikiliwa.
Binti anatembea, njoo binti.
Ndio mtume.
Tembea njoo, tembea njoo. Pigia Yesu makofi. Yuko wapi aliyebebwa kutoka kazini? Huyu alikuwa ameanguka kazini. Wewe ni nani yake? Babake mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo ukaumia ukasikitika.
Ndio.
Kijana wako ameanguka kazini.
Ndio.
Nani amemleta hapa? Ni wewe
Na mama yake.
na mama yake.
Yuko kule chini.
Alikuwa mmembeba. Sasa nini kimetokea?
Ameinuka.
Ameinuka. Tembea njoo nifuate. Tembea. Fanya hivi. Haleluya. Mama yake yuko wapi? Aje hapa mama yake. Simama hapo hapo brother. Wewe ndio umekuja kutoka Tanga. Alikuwa hawezi kutembea.
Kidonda chake kilikuwa kinatoka maji mpaka nguo inaganda, ila baada ya maombi sasa hivi kidonda kimekauka maji, hakigandi tena.
Aha. Kabisa. Hakigandi tena.
Ndio, anatembea.
Na anatembea sasa. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji. Msaidie hapo. Wewe umepona brother.
Mtume, kiungo cha upande wa kushoto kilikuwa hakina nguvu kabisa, na mguu pia, yani kuanzia hii taa ya mdomo kwenda hivi kushuka mpaka chini, ila sasa hivi mkono naanza kunyanyua.
Kilikuwa hakina nguvu kabisa. Unaanza kuinua gongo. Niangalie hapa. Fanya hivi, fanya hivi. Achia, achia. Okay. Ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi.
Niangalie hapa, fanya hivi. Weke vidole, fanya hivi. Nani mtenda miujiza?
Umepona. Inua juu. Inua juu. Baba, asante kwa ajili ya mkono huu. Mama, sema nimepona.
Nimepona.
Ulikuwa unatumia hilo gongo? Ulikuwa unatumia gongo? Eh? Sasa tembea njoo kwangu. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Nenda pale.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 8 alikuwa hawezi kutembea na wametoka Babati.
Miaka 8.
Miaka 8 mtume.
Wamekujaje naye?
Wamekuja wakiwa wanamshikilia na ndugu zake wako hapa.
Nini kimetokea?
Lakini sasa hivi baada ya maombi bibi anatembea bila hata kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe utatembea bila kushikiliwa kiuchumi.
And you too, you walk without being held.
Utatembea bila kubebwa kiuchumi.
You will be walking without being carried.
Kwa jina.
In the name.
Mama yake yuko wapi huyu kijana? Uko hapa? Njoo. Wewe ndio mama yake?
Mama yangu ni mtoto wangu, napata shida baba, mtoto kazini.
Ni mtoto wako? Alianguka kazini. Kwa mmembeba mmemleta. Nini kimetokea?
Tumembeba wote.
Wewe ni nani yake?
Mimi mamake mkubwa.
Wote mlikusanyana kumbeba.
Tulikusanya, alikuwa hana hata ufahamu.
Nini kimetokea sasa?
Amekuja mpaka hapa. Yaani amefika hapa baada ya kufika kwenye lile nani hema pale. Nani mtendakazi akaja akamhudumia. Baada ya muda mfupi tukaona anaanza kudai chakula, anaongea.
Aha.
Alikuwa hawezi hata kuongea.
Na kusimama alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi kusimama, yani amekuja amelala hivi hajielewi. Baada ya kuja hapa anasema mimi nilikuwa wapi? Mbona hapa mmenileta niko wapi?
Anajiuliza alikuwa wapi?
Niko wapi? Na kudai chakula amekula.
Mama umefurahi?
Sana baba.
Uwe na amani, mpigie Yesu makofi. Njoo hapa brother. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Neema iwe juu yako, hutateseka tena. Amen. Nenda kakae pale. Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Wangapi wamepokea?
How many have received?
Haya. Nyinyi nyote mmepona. Bibi umepona. In Jesus name.